شهر القرآن أطل بصفات النور تحلى، أهلا رمضان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 8 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye halaka ya 8 ndani ya barnamiji yetu tuliyoipatia kwa jina la Asbabu Nuzuli li baadhi al-ayat, sababu ya kuteremshwa kwa baadhi za ayat. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, tukiwa tunaishi na Surat al-Fatiha bado na kubainisha yale mazuri ambayo kwamba yaliyozungumziwa kuhusiana na hii Surat al-Fatiha. Naam, tuishini na hadithi ya Jabir ibn Abdullah iliyohifadhiwa kwa Tirmidhi, mapokezi ambayo asema alimamu Tirmidhi ni hasanun sahih, ni mazuri na ni sahih. Asema Jabir radhiyallahu anhuma, man salla rak'atan lam yaqra fiha bi ummi alquran falam yusalli illa an yakuna waraa al-imam, au kama qala radhiyallahu anhuma. Asema Jabir, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na baba yake, yoyote atakayeswali kisha akawacha rakaa moja kusoma alhamdu kwenye swala yake, basi huyu hajaswali, swala yake haitambulikaniwi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa awe mtu huyo ni maamum anaswali nyuma ya imamu. Ile ambayo kwamba iliyokosekaniwa kwake yeye ndiyo itadhaminiwa na imamu wake. Ahbabi alkiram, tuishini hapa. Tumetangulia katika halaka ya nyuma kuzungumzia masala yenye kufungamana na huyu maamuma anaposwali nyuma ya imamu katika swala ya jaharia. Haya ni masala ambayo kwamba yameleta mzozano baina ya Waislamu, wakawa pengine wakakosa kuzikana. La ilaha illa Allah, nasalu Allah as-salama wal afwa wal afia. Kwa kuwa huyu hasomi suratul Fatiha katika swala jahriya anaposwali nyuma ya imamu, na mwingine anasoma suratul Fatiha. Kwa nini usomi? Kwa nini unasoma? Ni masala ambayo kwamba ya ikhtilaf, wamekhtalifiana ahlul ilmi, na ni masala ambayo kwamba maulama wametoa nafasi katika ikhtilafu hii. Sehemu ambayo kwamba unaona kwamba utashika wewe, wako na dalili zao, wako na dalili ambazo kwamba wanazitegemea. Tuishini na dalili ya kila group ambayo kwamba yenye kuona kwamba mtu anaposwali nyuma ya imamu katika swala ya jahriya atakaniwa asome suratul Fatiha. Hawa wameegemeza madhhab yao kwa hadithi ya Ubada ibn Samit, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, hadithi ambayo kwamba iko Bukhari na Muslim, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana sala yule ambaye kwamba atakayeswali na asisome suratul Fatiha. Ndiyo akasema kwamba madamu yoswali nyuma ya imamu, hata kama ni swala ya jahriya, ni lazima asome suratul Fatiha, na endapo hatosoma basi hana swala. Hawa ni wale wenye kuonelea kwamba ni lazima mtu asome nyuma ya imamu hata kama ni swala ya jahriya, asome suratul Fatiha, kwa kuwa bila suratul Fatiha swala haitimii. Na wale ambao kwamba wenye kuona kwamba si lazima katika swala ya jahriya maamuma asome suratul Fatiha, pia wako na dalili zao na wako na dalili ambazo kwamba wameegemeza kauli yao. Na katika dalili zao ambao kwamba wanaotumia ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa idha quri'a alquranu, pindi itakaposoma Qur'ani, fastami'u lahu, Allah asema isikilizeni Qur'ani hiyo, wa ansitu, na munyamaze, la'allakum turhamun, ili mupate kurahimiwa. Wale ambao kwamba wenye kuona kwamba unaposwali nyuma ya imamu katika swala ya jahriya, iwe ni maghrib, ni fajr, ni isha, katika raka mbili za mwanzo imamu anadhihirisha kisomo, unatakikaniwa kwamba unyamaze usikilize kisomo cha imamu, si lazima kusoma Fatiha. Wamesimamisha madhhab yao na wameistadili kwa kauli hii ya Mwenyezi Mungu, pindi inaposoma Qur'ani isikilize na unyamaze ili upate kurahimiwa. Bali yamekuja mapokezi mengine kwa Nasai kutokana na hadithi Abi Huraira, radhi Mwenyezi Mungu zimfikie, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, ameekwa imamu ili apate kufuatwa.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha kabbara, atakapokusema Allahu akbar, fakabbiru, na nyinyi mlioko nyuma semeni Allahu akbar. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha qaraa, na atakapokusoma, fa ansitu, nyamazeni musikilize kile kisomo chake. Wako na dalili yao vile vile wanaoitegemeza katika madhhabu yao. Hivyo ni uzuri ulioje kila mmoja awe na ihtiram kwa madhhabu ya mwenzake. Wewe unaona kwamba unataka kusoma Fatiha katika jahria, soma. Na wewe mwingine unaona kwamba sitaki kusoma, nitatosheka kusikiliza kisomo cha imam. Haina haja kuzozana na mzozano. Allah asema qul kullun ya'malu ala shakilati, kila mmoja afanye kwa namna yake. Farabbukum a'lam biman huwa ahda sabila, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ni nani ambaye kwamba aliyeongoka katika barabara ya sawa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie upendo wa dhati na atujalie upendo ambao kwamba wenye kudumu duniani hadi akhira. Allahumma amin wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إيمان العبد تجلى طوعا للملك الأعلى، قرأ القرآن وصلى لله عز وجل.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.